Ingine. Hii story naona bado hii ya Elvis Opio na Mary Claire. Hatutaongelea sana because already the matter is in court and hatutaenda mambo ya kotini na kucomment on the issues before court, lakini majamaa, maboy child, sababu mnasema hatuwatetei. Nionyeshe kesi moja ya boy child serious ambao boy child amemwagiwa acid ama amedungwa kisu ama amemwagiwa maji huku kwa stick mbele kwa sehemu nyeti, uone kama hatutaifanyia kazi. But wengi wenu, na sio wote, wengi ni parents, they understand, but kuna baadhi yetu we are becoming inciters. Sahi Opio is alone, ameenda kotini kwa doka alone, ako remand kwa police station, ataenda prison. Nyinyi mnapiga tu makofi. Tulisema the best solution ni kuondokea relationship kama haiwork. Kwani sisi tumeondokea relationships ngapi? Hata kama tuko na sisi ni family men, tumeondokea relationships ngapi ambazo haziwork? Na sisi hatuna uwezo ya kuchukua action ama ya kufanya vile tunataka kufanya. Wewe kuwa incited, choma mtoto wenyewe na acid, jela utabaki peke yako. It is very wrong. Yeah. There is a way unaweza ondokea kitu ama kuaddress kitu. But hizi mambo za cheating, they are there, ziko. Wacheni kudanganyana. Ziko hata kwa families, ziko. Ni vile mtu yako, hata wife yako, hata demu yako akicheat, hawezi kubali wewe ujue. That will be the end of that relationship. Hata sisi wanaume we cheat. Wacheni kudanganyana. Ma president wa dunia wana cheat, ma minister wana cheat, ama MP wana cheat. Hakuna mtu wa cheat kwa hii dunia. But the minute that it is known, that will be the end of that relationship. Hata mipango wa kando hawa. Acheni kudanganyana. Wana cheat every day. Hata sisi wanaume tuna cheat all the time. But tunaifanya secret. Kwa hivyo acheni kufanya ati a big deal. Kwani acheni hiyo ujinga ya ku ati incite watu. Hata ungechoma kabisa na acid. Sasa ungechoma na acid akukufe, utakuwa na mada peke yako huko ndani. Yeah. So tuachane mambo ya jamaa ya kuincitiana, sijui boy child. Let a boy, kasi boy child uone vile tutanyorosha. Ama dem aende afanye vile Mary Claire amefanyiwa, afanyie mwanaume. Mlete kesi kwa hiyo ofisi uone. Yeah. Because law should not be applied selectively in this country. Hii mambo ingine sijui unapigia mtu makofi amepiga mtoto wenyewe, that is wrong. Hiyo haikuangi sawa. So na mimi nilienda kwa Kitengela wakati mtoto wangu alikosewa. Kuna ile pain ya mzazi, na hiyo ndio pain wazazi wa Claire wako nayo saa hizi. Ako na wazazi, ako na mandugu kina Dan wale hata uliona wakikuwa hapa. Kwa hivyo tuachane na hiyo mambo ya kupigia watu makofi saa ile wanafanya mambo mabaya. It is wrong. Kitu best ni kuondokea, kuacha mambo ya kuincite mtu, sababu kila mtu atakuwa responsible kwa action zake zile amechukua. Kwa hivyo majamaa, msisikie vibaya wakati tunapo sana sana kusaidia wamama, madem, madada zetu, kwa sababu wao wanakuwa the most affected kwa hii mambo ya GBV. Ndio wanaume wanakuwa affected in some cases, but majority worldwide ni mademu wale wako affected na wamama. Kwa hivyo tusibebe hii kama chuki kama nini, it's an issue that needs to be addressed. Na tukiaddress vizuri mambo itakuwa sawa. Kwa hivyo kama ni boy child pia umedhulumiwa, I repeat myself, bring that case uone, na ukuwe na proper evidence kama ile tuliona acid mtu alitumia kumwagiwa, CCTV footage zimechezwa, evidence is there. Elewa? Na sitaki kuongea punishment ya hiyo kotini. The law speaks for itself. So jamaa, tupendaneni, tuachane mambo ya ati kusema. Nataka kuna mademu nimeona wanasema ati Elvis Opio amefanya mzuri. So ingekuwa ni sister yako amemwagiwa acid na wewe ni demu, ungesikia jamani mama yako ama ni auntie yako amemwagiwa acid, ungesikia namna gani? Yaani kwa na hiyo maneno. Whether alikuwa ni SDA choir, ni mwanamke.
Yeah, you seeing me? Who am I?
Wewe ni Hilda.
Yeah, done.
Mary, habari?
Mzuri.
Mimi unanijua?
Ah,
Naitwa nani?
Mike Sonko.
Oh, pole eh?
Asante.
Tutakusaidia eh?
Mm.
Tulimshika Sunday, nilipanga akashikwa.
Oh, okay.
Aliletwa, tulimdanganya kutoka Oyugis akakuja tukamshika.
Mm.
So utapata justice eh?
Thank you.
Mm. Unasikiaje sasa?
Ah, leo nimelala vizuri.
Mm.
Mm.
Pole, utakuwa sawa eh?
Asante.
Mm.
Mm.
Tukusaidie na nini? Sahi?
Sasa niko sawa, nashukuru.
Uko sawa eh? Sawa, wacha madaktari wapo wajaribu.
Mm.
Wametusaidia kwa kesi mingi kubwa kubwa kushinda hii. Sawa?
Sawa sawa.
Utarudi sawa, utarudi mrembo.
Asante.
Utakuwa sawa.
Tutakusaidia.
Nashukuru.
Hii macho ingine naona?
Mm.
Moja ndio inaona.
Moja inaona. Itarudi lakini ama imepotea.
Itarudi, walisema ni progressive.
Mm.
Huwa tunaosha
Mm. Mm.
alafu patiwa 4 hours itarudi.
Mm.
Might take time lakini itarudi.
Mm. Sawa, nitashikana na ndugu yako utapata justice eh?
Mm. Thank you.
Tutakuwekea malawyers kwa cost yetu.
Asante.
Sawa?
Mm.
Mm. Huyo mtu anasema anafanya NSIS ni kweli?
Eh, nafanya na yes.
Lakini hata kama ni NSIS hayuko above the law.
Mm.
Sawa?
I know.
Hajatumwa na dinaji ya kuchome na acid.
Mm.
We will deal with him.
Thank you.
Eh. Sasa hata kama ni ng'ambo tutakupeleka, lakini tuko na confidence na hiyo hospitali.
Thank you.
Sawa? Haya.
Mm.
Okay.
Mm.
Haya.
Sawa, narudi.
Chakula nini nini kila kitu kwa sawa?
Food ndio tunamnunulia,
Haya.
Food fruits.
tutamnunulia.
Nitamwachia your brother some money eh? Haya, haya. Haya.
Unaona Nzioka? Utaona Nzioka.
Tuone. Habari yenu? Kwa mzima? Poleni. Haya. Lakini sasa acha tusaidie wagonjwa wengine. Nurse, sinaweza salimia wagonjwa wengine pia. Because sisi ni wa kila mtu.
Yeah.
Acha tusaidie hawa. Habari yako kwa mzima? Ulichomeka eh? Haya, sawa.
Huyu yule wa hustle.
Eh, huyu pole, ulipigwa na nani?
Huyu. Si ujiseme.
Ili kesi yako ikoje?
Eh, nilikatwa na mzee.
Bwana yako?
Eh, Said Sanaro.
Alikata na nini?
Sikuona kenye alinikata nayo juu mkono venye ilianguka tu, nilistukia tu mkono hakuna.
Mkono ilitoka yote?
Lakini kipanga, eh,
Na ako wapi?
ajulikani alipo, alitoroka.
Uko na namba yake ya simu?
Niko nayo.
Hebu tupatie. Alichukua hizo details. Ni alikukatia wapi?
Narok.
Narok.
Eh, niliripoti.
Uliripoti kwa polisi? Uko na OB number?
Sister yangu ndiye ako nayo juu nililetwa kama G6. Sikuwa najielewa.
Nisaidie na namba ya sister yako na yule alikukata na hiyo OB number.
Eh.
Itakusaidia.
Okay.
Chukua those details. Oh, Lucas, nimepigia Mugambi asikie. Wewe afadhali umeshika eh. Chukua na namba yake pia George. Sasa unasikiaje?
Naumwa. Naumwa sana.
Ilitoka chini kabisa mkono.
Eh.
Wa.
Imerudishwa.
Ilitoka.
Pole, pole sana.
Eh.
Sisi wanaume sisi tutakuwa na shida gani? Si kama iwak tunawacha tunaondokea.
Hata shida ni sasa kenye inanisumbua ni ile atashikwa na nikipona sasa, unaona maisha itakuwa hatarini bado.
Ah ah. Wewe nipatie tu OB number, namba sister yako na namba yake.
Eh.
Basi. Uko na picha yake mahali?
Eh.
Hebu tusaidie.
Maybe nitoe Facebook picha yake.
Tupe namba.
Yake sasa.
Wacha tusaidie images za suspects. Tutafanya kama ya yule Claire. Tutaweka tu reward. Tuambie Wakenya 100,000.
Eh.
Kesho tutaambua pale yako.
Woi, sitaweza shukuru
Nikusaidie Moko Sonko?
Dasi msaidie.
Ini Mike Sonko ne?
Eh.
Oh.
Namba anaitwa nani sister yako?
Nishaimuona kwa TV.
Namba sister yako anaitwa nani?
Anaitwa Mercy, andika ni 0741.
K7 0741. Aya, picha iko wapi? Na hata huna nini.
Hajitaji Facebook.
Anaitwa nani Facebook ya msa?
Anaitwa Mark Langat. Na Ya sister yangu ni 0741.
Unamjua picha?
Wacha one thing at a time. Wacha tuchukue images ya mwenye bwana yako.
Unajua picha?
Alafu kwa sister pole pole, hakuna haraka.
Acha tuangalie yote.
Hakuna hapo.
Hakuna.
Hakuna kwa.
Tafuta simu.
Kwa simu yako umemtext kwa Messenger, kwa Facebook?
Hujamtext hata kwa WhatsApp?
Ni bundle sina.
Ah, hebu leta simu yako Umemwona?
Oh, ndio. Kisa chenye
Sasa
ndio huyu. Tata ndio huyu.
Ndio.
Ndio hiyo
Enlarge hiyo alafu.
ndio huyu.
Anajua anatafutwa na polisi?
Unajua yeye penye aliona mkono imeanguka chini, hivyo hivyo ndio alipotea.
Hajui. Na ulikuwa umemfanya makosa gani?
Sikuwa nimemfanya makosa, alikuwa amenichapaga bado na nyundo. Mimi nikaachana naye nikaamaga kwenda. So tuko tunaishi naye tena, ni kunitafuta tu alinitafuta.
Pole. Uko na watoto wangapi?
Wawili.
Na tukimshika utasema samehewe.
Haya,
Wajua sisi hatuna imani na watu kama hao.
mimi sitataka kabisa.
Aya, sawa. Nani anakuja kutembelea?
Hakuna.
Ni sister yake tu.
Lakini mara moja tu penye nilidate wangu.
Anakuwa discharge lini?
Bado.
Bado.
Tunajua bado kuna nini bado ile
So there is still time.
Takuambia.
George. Tutapiki hii kesi, utapanga na watu wetu. Haya, sawa, niangalia wagonjwa wengine.
Sawa.
Atakuchukua details zako.
Sawa sawa.
Habari yako? Pole. Nini mbaya?
Ni miguu iko na vidonda inaitwa varicose. Sasa ndizo zilikuwa zinatibiwa, zinafanyiwa skin graft.
Oh. Pole.
Asante.
Hauna complain lakini uko sawa?
Niko nayo, but
Gani?
Jiseme jina.
niko nayo na hospitali, nilikuwa discharged on 8th March. Alafu vile nilienda huko kuclear kwa SHA, kuna namba tunapeangwa inaitwa reference number. So nikaambiwa ati that reference number, it was closed by somebody by the name that time nilipewa ilikuwa JK. Wakanituma ofisi ingine huko third floor inaitwa supervisor. Supervisor akaniambia hata huyo JK jina yake ni Joseph Karanja. Na akanituma tena ofisi yenye na yeye Joseph Karanja hapo inaitwa SHA coordination number 31. Nikaenda huko nini zikachukuliwa zikaingizwa ndani, nikaambiwa nikoje, but kuingia ndani tena nikapewa story tofauti. Nikaambiwa tena haikufungwa na mtu individual, it was closed by the SHA portal automatically.
Reasons. It's an error maybe technical.
Sikuambiwa.
Why imekuwa na any case?
Na
Na mbona inafungwa? Okay, sawa. We'll do a follow. Tupatie details. So what is the problem right now?
So right now nimekuwa tu hapa, si nimejaribu kuongea na watu wa social worker, wameniambia my bill iko juu sana juu nimekaa hapa for 6 months.
How much?
That time on 8th March it was 920.
920.
Yeah.
Haya. So ushapewa discharge?
Yeah, on 2 weeks ago.
You see discharge?
Yes.
So problem is bill. How much is her bill?
I think it was around 900.
900.
No, not a problem. Okay, my PA will take your details. Tutafuatilia hiyo SHA kwanza tuiactivate. Ile watalipa, alafu ingine sisi tutakulipia. Na pia nitaongea na CEO hapa, ni rafiki yangu. Alikuwa PS zamani.
Okay.
Tuone SHA itakata nini, hospitali itakata nini, ile itabaki nitakulipia.
Thank you.
Sawa.
Okay.
You can take my number, eh? George, pick this case. Eh? Chukua details zake na SHA, ako na shida na SHA. She's discharged already.
Oh, okay.
Ako na bill ya 900,000.
No.
To activate SHA, to negotiate na wao watoe KNH wakati yao, then tumlipie atoke.
Okay.
Mdosi, wacha niangalie wagonjwa wote wa hapa ndio badala ya kuangalia. Mami, habari? Kwa mzima? Mpole. Mguu iko na nini?
Kuanguka, nilianguka kwa moto.
Kuna mtu alikusukuma?
Hapana.
Sio mzee kama wengine.
Hapana.
Sawa. Unaendelea vitu vizuri na matibabu? Haya. Acha.
Nitawachia kitu kidogo ya matunda. Damu irudi habari?
Nzuri. Asante, leo nimekuona.
Unanisikia tu?
Nakusikia tu.
Umenisikia wapi?
Lakini ulishawahi saidia msichana mwingine tukiwa House of Mercy.
Pale Lunga Lunga. Kwa kesi gani?
Alikuwa na shida ya mzee.
Alipigwa na bwana yake. Sisi wanaume tuko na shida. Na wewe ni mzee pia?
Ah, mimi gasi lilipuka.
Wapi?
Nikiwa hapo job.
Oh, pole.
Eh,
Unaendeleaje? Uko sawa lakini?
Naendelea tu poa.
Mm.
Eh, eh,
Haya. Nimetembelea yule Mary nikasema lazima niwatembelee.
umefanya poa, bariki.
Haya, tuko na floats?
Hatuwezi kosa.
Ma thousands. Hundreds. Alete tu, kuna shida, pesa ni pesa. Tuko na ile pesa ya kupea raia ya njiani, tutagawanya hii ndio kila mtu apate, ndio ununue matunda eh. So ikiwa hivi ni serialized eh, 001 mpaka mwisho. So this is 10K. Utapatia huyu 5000. Na ama iko serialized, acha tu nikate kwa 5 ndio msirushane. So just ingine wagonjwa wanarushananga. Sasa unaona hii? Hapo ni 1050 na hapa ni 1000 101. So hii ni 5000.
Sawa.
Ikusaidie, si ndio? Mahali. Eh.
Nashukuru sana.
Na mimi hii ni 5000 eh? Ikusaidie mahali eh? Haya. Uko na ingine? Lete. Wacha niwachie kitu kidogo eh? Niwachie kitu kidogo iwasaidie. Hii ni ile pesa inatoka CBK eh? Iko serialized 1101. So nikienda kwa 50 50, that is 100 plus 50 mpaka ikuja 5. Hapo ni 5000 eh? So hii kuhesabu ni 5000 eh? Ikusaidie mahali. Hii ikusaidie pia eh? Tutashika bwana yako huyo. Hata yeye tutamkata. Eh. Mrembo, wacha kusaidia na kitu kidogo eh? Hii ni 10,000 eh? 1201. So nikitaenda kwa 50, so kwa 50, so 1201 to 1250. So hii ni 5000. So, Mary, hiyo ingine nitapanga na brother yako eh? Kana kitu kidogo hapa, si ndio? Ikusaidie, si ndio 5000 hiyo? Matunda nini nini? Haya. Takuja kuona tena eh?
Ibo chango.